Ningekuomba sana usirukeruke. This is the third year in a row. Ninakushauri usirukeruke. Nakushauri uvuke mwaka na hekima. Uvuke mwaka ukiwa unapenya into the spiritual realm, the supernatural, ili vitu ulivyopokonywa uregeshewe, neema uliopokonywa uregeshewe, nguvu uliopokonywa uregeshewe. Na kama hauna, maandiko yanasema, na Mungu akamwambia Musa, waambie watu wako leo walale na nguo na wafanye kitu usiku, waende madhabahuni usiku. Mtu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama kuzeeka na sura na una kitu cha kuonyesha umefanya. Hakuna kitu kibaya kama kusoma na mtu na amefanikiwa na wewe hauna kitu cha kuambia watoto wako. Hakuna kitu kibaya kama kutumika sawa na mtu na leo Mungu amemuinua na wewe hauna kitu. Masaa kama haya Gideon alikuwa madhabahuni. Gideon alienda akavunja madhabahu ya babake usiku, akatoa sacrifice usiku. Gideon alishinda usiku. Maandiko yanasema na usiku Mungu akamwambia, ikiwa wataka kujua basi nenda kwenye kambi ya maadui wa Midiani usikie ndoto walioota. Chukua mlinzi wako mwende. Na akasikia wameota ndoto eti mkate imebingirika inaenda ikagonga hema, hema ikaanguka, hema ya wanajeshi, mkate. Mama, mara ngapi tumeota ndoto mbaya
Mara nyingi sana.
hata kuhusu vifo vyetu sisi? Na kwa sababu ya kujua madhabahu, tukienda madhabahuni kwa Mungu huwa tunaepuka mauti, tunaepuka magonjwa, tunaepuka pigo, huwa tunasonga.
Ni kweli.
Uliwahi jua kwamba New Life itakuja kuamuka hii?
Hapana.
Hata ukaniambia hautaki kuona polisi popote maishani.
Kabisa.
Lakini leo kwa unyenyekevu wako hapa,
Ndiyo.
walionifunga wako hapa,
Wako hapo chini.
waliofunga hii kanisa wanailinda
Wako huko chini.
wako hapa chini. Nikakwambia samee, ilikuwa ngumu,
Sana.
na hatukushinda kwa kujuana. Tulipiga simu kwa mtu ambaye anafanya kwa serikali atusaidie,
Ndiyo.
akasema
Akasema yeye pia vile ambavyo sisi tunaulizia kwamba nani alitufunga, hata yeye pia anauliza hivyo.
hata yeye pia anauliza, na alikuwa katika utawala,
Na alikuwa kwa utawala, nikaambia si utusaidie basi.
na ukamwambia utusaidie basi.
Akaniambia usiwahi nipigia simu mpaka nisiwahi mpigia simu
Usiwahi nini? Usiwahi mpigia simu mpaka ya sababu ukimpigia simu tutamuingiza kwa shida.
mpaka yeye anipigie.
Na amewahi kuingia hapa akakunywa chai hapa
Vizuri sana.
wakati wa shida.
Akatoroka.
Ile kitu ilitusaidia ni kitu kimoja tu. Nilimfundisha mke wangu nikamwambia, mama, masaa kama haya usitafute mambo mengi madhabahuni and sacrifice. Mungu akamwambia Musa, Musa, waambie wana wa Israeli leo walale na nguo. Na wakati Farao anasherekea mwisho wa mwaka, Exodus chapter number 12 inafanya.
Okay. Mimi ndio ni oh. Exodus chapter number 12. The Lord said, verse number 1. Chapter number 12, verse number 1. The Lord said to Moses and Aaron, Kutoka mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is to be for you the first month. Huu mwezi utakuwa kwako mwezi wa kwanza. Na Farao akasikia, na Farao akaenda kulala. Na Mungu akamwambia Musa, wakati Farao analala, kwamba yeye anatawala na yeye ni kiongozi, wewe Musa, nyinyi msilale, nendeni madhabahuni. Sikudanganyi, wakati unalala mpango wa kando huwa halali, anaendanga kwenye madhabahu yake. Wakati unalala devil worship huwa halali. Wakristo tunarukaruka, tunasherekea na maisha inafanana. Je, ushawahi kufikiria kwa nini unasherekea kitu ambacho hakiko? Na leo unaweza ukafanya uamuzi wako tu, tukawa madhabahuni sisi sote, na ukabadilisha maisha yako. Ni aibu wakati ambapo Mkristo anaomba lift kwa mtu mwenye dhambi. Ni Evangelist Ezekiel and Sarah. Mwambie huyo mtu andike Ezekiel and Sarah. Na hii ina flip flip itengenezwe. Ushawahi kuwaza siku moja nilimwambia mke wangu, mama, usiwe na wasiwasi. Unaona haya mapito unayoyaona yatabakia kuwa testimony siku moja kwako. Na leo imebaki kuwa testimony. Aliyekuambia usimpigie simu utampa problem, hana kazi sahihi,
Hayuko kazini.
hayuko kazini.
Ndio.
Sisi tuko kazini.
Kabisa.
Hakuna mtu mwenye nguvu kama mtu ambaye ameanza safari akaenda madhabahuni kwake. Mungu akamwambia Abrahamu, Abraham, for 3 days anza safari. Hiyo ndio maana huwa naambia watu ikifika tarehe 6 Januari mpaka tarehe 11, hata kama hujui barabara ya kuenda New Life, wewe anza safari, tukutane hapa New Life. Njoo ibada ya meza ya Bwana, usianze mwaka vibaya. Tarehe 6 mpaka tarehe 11. Wewe kopa pesa, wewe njoo meza ya Bwana. Meza ya Bwana ya mwisho na meza ya Bwana ya kwanza usikose. Hata kama ulilaaniwa, mtu asilaani akili yako aina hiyo. Hata kama amelaani mwili, asilaani akili. Tulikuwa tunasema aliyesema akitusaidia, oh, sikukuambia kitu. Aliyeniambia Pastor Ezekiel hiyo nikihubiri Nairobi Kasarani, hiyo kelele unapiga hapo nitatumana polisi afunge hiyo kanisa. Unakumbuka? Sitaki kutaja mtu.
Ndio namkumbuka.
Amenitumania message, Pastor, nauza gari yangu nipeleke mtoto wangu shule. Unamjua huyo mwanamke?
Namjua.
Naomba, wakati ule ulikuwa unatafuta kanisa lako lisajiliwe tena, uliniambia utanisaidia.
Nikakataa kukusaidia. Kwa hivyo naomba ile msaada wako, hiyo kitu sikukwambia. Wala sisemi jambo hili kwa ajili ya kufurahia mapito wanaopitia, lakini inasema yeyote aliye na madhabahu kama haya, hii kitu nilitoka nao Israel, tulikuwa pamoja.
Ni kweli.
Yeyote anayeenda kwa madhabahu yake masaa kama haya, achana na yeye. Wewe ruka ruka, oh tunavuka mwaka. Huyo mtu achana yeye, atakushinda hata kama unapiga nduru. Atakushinda na utamuuzia gari lako. Huyo mtu ambaye ananiambia ameweka gari lake anauza, aliniambia wewe piga kelele na hiyo kanisa yako na hiyo crusade ya Kasarani, uwanja wa Safari Rally. Hiyo kanisa nitapiga simu moja, polisi wataifunga. Yeyote aliye na Mungu wake saa kama hii akaenda kwa madhabahu yake na sacrifice na akafanya ibada, achana huyo mtu. The book of Numbers chapter number 22. Maandiko inasema na Balaam akamwambia Balak, andaa madhabahu 12. Wajua hii ndio maana sisi wa Kristo huwa tunateseka na wenye dhambi wanafanikiwa. Wenye dhambi naamaanisha wale wanaendanga kwa waganga na wachawi, sababu hawana hizo. Kabla hajaenda kusherekea na pombe, saa hii mtu ako kwa mganga, mganga anampigia ramli, anamwambia na kurudishia nyota yako. Lakini Mkristo ameenda kuruka ruka na hajui kuna mtu anaruka na nyota yake na anaiba na anaenda nayo tu. Matthew chapter number 2. Mama wewe ulinidanganya hujui kizungu na huwa unaongeanga kizungu kanisani. Ulitoa wapi?
Ile yenye wewe unahubiri.
Kusoma najua hukusoma, lakini kizungu mahali umetoa utatuambia.
Ile wewe unahubiri.
Ile huwa nahubiri ndio unaokota moja moja.
Moja nusu
Haina neno. Hata mimi ile babangu wa kiroho Bishop Mwiru alihubiri na okotanga moja moja inanifikisha huko. After Jesus was born in Bethlehem in Judea during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star when it rose and have come to worship him." Wakati Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem. Oh. Mama, unajua kuna watu ambao wamezaliwa kiroho na siku ile walizaliwa kiroho nyota zao zikaanza kung'aa na wachawi wakajua, na hao watu hawakujua umuhimu wa madhabahu na umuhimu wa maombi. Mtu ambaye huduma yake ilianza kuinuka na mkuu wa anga akaijua na akampiga pap. Wale watu ambao akishatumika mara moja akapata kibali anasema mimi, arudi kwa madhabahu tena,
anaacha.
anaacha, aombi tena,
Hafungi.
hafungi. Unakumbuka kuna mtu alituambia tuache kufunga, tunatesa mili yetu,
Ni kweli.
ati mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu, so tunaharibu hekalu na mfungo.
Roho Mtakatifu na kufunga.
Yeye kwa sasa hana kanisa na alikuwa na shule, shule haiko, kanisa hakuna, nyumba yake pia hakuna,
Hakuna. Imeisha.
na wazungu waliokuwa wanamfadhili pia walitoroka.
Wote.
Sisi na kukonda na kufunga, kwa neema ya Yesu Kristo bado tuko
Tunashukuru Mungu kwa yote.
kwa neema. Mtu yeyote aendaye madhabahuni, hawa watu nimewaambia waandike Evangelist Ezekiel and Sarah, na wanaandika Ezekiel tu.
Kwani wanavunja ndoa yetu? Mtu yeyote aendaye madhabahuni usishindane na yeye. Na leo hii sisi kama wazazi wenu tunataka tuingie katika maombi 30 minutes tu, saa 6, just praying for you. Then baadaye before saa 6 tutaingia katika madhabahu to sacrifice. Then tunapoingia saa 6 nitakuomba usirukeruke. Give us your attention. We want to bless you kwa pamoja. Kuanzia dakika 30 kuingia saa 6 tutakuwa tunawaombea tukiwa tunakataa kila roho ambayo ilikupiga 2025, roho ya kurudi nyuma kimapato, roho ya talaka, roho ya ndoto mbaya, divorce ambayo nishasema talaka, umasikini, maafa. Mama, nikiongea kuhusu maafa natamani tukaweze kushare. Kuna siku hata moja unaweza kumbuka tumewahi toa maiti New Life tukipeleka kuzika kwa watendakazi
Hapana.
kwa miaka hii 10 na
Bado.
hatuwezi kumbuka. Hata mshirika ambaye hata tukiwa Keropot na Majaoni, mshirika ambao tumemlea akiwa hapo akakufa akiwa hapo, wengi waliokuwa wanakufa wanatoka, wakifa tunaambiwa aliyekuwa mshirika, so inabidi tuende tuwasaidie.
Ni kweli.
Lakini wale ambao wako hapo ambao tunaenda kuzika ni vigumu, na sio kwa sababu sisi ni wazuri, lakini neema kwamba Kristo ameweka uhai kwenye madhabahu haya.
Kwa vigumu sana.
Hiyo ndio maana nimekuita nikasema, huwa anasema miaka hii yote nimekuoa miaka 20, hujawahi kuniona nina meza tembe, mimi ni mgonjwa,
Sijawahi ona.
wala kudungwa sindano, wala kulazwa.
Bado.
Siku moja ulikasirika ukasema, kwa nini mimi niko tofauti na nyinyi?
Na sisi.
Na mimi sijawahi kukulaza kwamba we ni mgonjwa,
Hapana.
tofauti na wakati wa kujifungua.
Hiyo tu peke yake.
Kwa unyenyekevu na kwa upole, na Mungu atusamehe kama tunakosea. Tumewahi lala hospitalini kwa ajili ya mtoto wetu tumemzaa,
Hapana.
kwamba amelazwa. Na unajua hiyo kitu tumesahau kwamba Mungu ametupa neema fulani, amenyima watu wengi sana. Hebu fikiria kwamba hatujui kukaa hospitalini kwamba mtoto wetu amelazwa, tunamuuguza. Na hiyo kitu haijawahi kuja kwa akili yetu tukafikiria. Na mmoja anaenda kugonga 20 years now.
Ni kweli.
Nadhani kati ya wale ambao wanastahili kushukuru Mungu na sacrifice zaidi ya yote leo ni sisi.
Sisi.
Na watoto wetu hawajawahi fikiria kwamba hawaendangi hospitali, wanaendanga hospitalini lini? Na sio kwa sababu sisi ni wazuri, na sio kwa sababu sisi ni bora kuliko watu wengine, na sio kwa jambo lolote ambalo tumefanya bora. Ni kwa sababu Mungu aliweka uhai kwenye madhabahu haya.
Madhabahu.
Umewahi ota ndoto ngapi ukiwa mgonjwa?
Nyingi sana.
Hata ukiwa unakufa?
Nyingi hata siwezi hesabu.
Na mimi na Mungu kwa neema yake akaondoa hayo.
Hiyo ndio maana mimi na mke wangu Pastor Sarah, hii kitu kuandika kuongeza Sarah ni ngumu. Mtunga, hii kitu kuongeza Sarah haiwezekani. Ha? Umepigia nani? Akasema kama achukui simu haina neno. Siku moja watachukua. Wacha ikae hivyo. Ni neema. Ningetamani kile ambacho tuko nacho tupeane kwa hawa. Hakuna kitu kibaya kama wazazi kuwa na afya na watoto wanaugua, wazazi kuwa na hekima na watoto hawana. Jinsi mama alivyo ndivyo wasichana wake walivyo, jinsi baba alivyo ndivyo watoto wake wavulana walivyo. Huwa unasemanga Teddy aache kujifanya ni babake tu. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize. Hivi sasa in the next 5 minutes tutaingia katika maombi. Ikiwa tunaomba hapa tu, niwe nimepiga magoti, ni mama amepiga magoti, niwe tunatembea, tukiwa tunakuombea wewe, tunakataa roho ya magonjwa ambayo yamekupiga 2025. Tunang'oa chochote kile ambacho kiko kwako kibaya, usivuke nayo. Then tutapeana 10 minutes kwa ajili ya kipindi cha kuenda madhabahuni na sacrifice, be it prophetic sacrifice number 5, 5,000, 50,000, 500,000, 5 million, vile Mungu atakavyokuongoza. Prophetic sacrifice number 5, number 7. Number 5 means grace. 7 means rest. Maybe kwa neema hii natamani Mungu aniwezeshe 2026. Naomba Mungu anipe rest, nipumzike 2026. Mi sitaki hii. Gideoni alitoa sacrifice number 7. Nipumzike, mimi sitaki mateso haya. Na ukiniuliza, ningekwambia ufikirie sana kwa hekima. In the next 4 minutes tunaanza maombi. Then number 10, completeness. Naomba chochote nilichoanza kufanya kikamilike. Number 12, utawala. Mungu, ninaomba nisije nikawa mtu wa kuongozwa tu, nipe neema ya uongozi. Na mwingine asema mimi naenda na Abrahamic sacrifice, the best special sacrifice, namtolea Mungu. Wakati huo watakuwa wana display all giving platforms kwa screen, na pia nitakusomea. Wakati huo nitakupa nafasi ya kumtolea Bwana. But saa hii mimi na mke wangu tutaingia katika maombi. Chochote kile ambacho hakifai, kiwe ni magonjwa, kiwe ni kansa, diabetes, pressure, pneumonia, arthritis, ulcers, kila ugonjwa, utasa na maroho ya umasikini, ufukara, kufutwa kazi, madeni, mimi na madhabahu haya ambao Mungu alinipa, tutaingia katika prayers. For you, we shall be praying this place. Then 10 minutes tu tutarudi hapa, tutakuongoza katika giving. Ushauri wangu ni kwamba kusiwe na yeyote ambaye anakosa kumtolea Mungu siku ya kuvuka mwaka. Usije ukasema ningelijua, ningelijua mimi. So we are going to get into prayers. Na mama, na hata leo mimi naomba Mungu anipe neema ambayo alikupa. Hii mic imezima sababu haina moto.
Mic imezima. Ninaomba neema ile ambayo hata Mungu alikupa, mimi hakunipa. Nimejaribu kuomba kama wewe, ninaomba na katisha, naomba na katisha. Wewe ukianza umeanza. Ili Mungu atubariki na neema zaidi, tupeane kile tuko nacho pia, kwamba kuwe na waombezi zaidi. Nimekuwa na wainjilisti kutoka Denmark, vijana wawili wananifuatilia kwa TV na hawaelewi Kiswahili na kwa YouTube, na wakaokoka na wakaamua, mmoja ameamua kuwa mchungaji, mmoja ameamua kuwa mwinjilisti, na hawaelewi. Na ukaniambia nianze kuhubiri kutumia lugha gani?
Kizungu.
Kizungu, na wewe unatafsiri kwa Kiswahili. So
Kwa sababu nipa neema.
ile neema ambao Mungu ametupatia, afya njema, yale ambao tunafanya, utumishi, baraka hizi tutaomba pia zikufikie. Lakini yule Mungu aliyetupa afya, hivi sasa tunaingia katika vita vya kiroho, prayers, and we are praying for you. Hatutaomba tukiwa tumeketi, tunaweza tukaomba tukiwa tumesimama. Mama anaweza kupiga magoti popote pale vile Mungu atamuongoza, mpaka wakati ambapo nitakuwa nasema amen tukirudi hapa. Na wewe uliye pamoja nasi, ile kitu naweza kufanya ni rahisi. Unaweza kuomba nasi, unaweza kutuma prayer request as many as possible kwa prayer line, online, kwa YouTube, kwa Facebook, kwa Twitter, kwa TikTok, kwa Instagram. Bora imeingia hapo, kwa SMS, bora imeingia. That is a prayer. That is your prayer. As many as possible. Be it YouTube, Facebook, just send 20 minutes. 20 minutes. We are in prayers right now. Right now. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Tunapoingia katika maombi kwa ajili ya wote wanaotazama, Yesu, nguvu hizi ziingie kwa nyumba zao, watu wakipona, wakikombolewa, wakifunguliwa kwa dakika hizi 20 za vita vya kiroho. Hizi dakika zisababishe uponyaji, ukombozi, miujiza na ishara kwa yeyote anayetazama, in the mighty name of Jesus Christ. And we are praying in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu mwenye uwezo na mamlaka, neema yako uliyopeana kwenye madhabahu haya, neema hii ifanye kazi. Neema yako uliyopeana kwenye madhabahu haya Baba, neema yako uliyopeana kwenye madhabahu haya, neema hii ikashuke ifike kule nyumbani, kwa kila nyumba mahali watu wameketi kama familia wakiungana nasi. Neema hii uliopeana, neema hii ingie. Wagonjwa walio kwenye hiyo nyumba, neema hii ikaweze kuingia. Baba, kuna watu ambao ni 2025 December 31st, lakini amelala kwenye kiti hawezi kukaa sababu amepooza. Neema hii ikafike kwenye hiyo nyumba in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu ambao tuko 2025 31st, lakini hana mtoto na amefuatilia akaona miujiza na ishara jinsi watu wanavyobarikiwa na watoto kwenye nyumba hii. Neema hii ikafike kwenye hiyo nyumba in the mighty name of Jesus Christ. 31st 2025, kuna watu ambao wanamaliza wakiwa ni single parent, lakini Januari alikuwa na mwenzake wa ndoa. Baba, neema hii ikaregeshe ndoa yake tunapoanza vita in the mighty name of Jesus Christ.
Kuna watu ambao ni December 31st 2025 hana kazi, lakini Januari alianza na kazi. Chochote kilichompiga wakati huu kinaondolewa in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu ambao walikuwa na watoto, lakini hivi ninapoomba kuna kaburi nje, kaburi ya mume, kaburi ya mke, kaburi ya mtoto, jambo ambalo hawakuwaza. Baba, masaa haya Yesu Kristo, tunapoingia katika maombi haya, mambo haya hayatajirudia tena na yanaondolewa kwao in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao watoto wao walikuwa pamoja, lakini leo hii wako club, na ni watoto wa kike, watoto wa kiume, lakini wazazi ni waokovu, hawajui wanaanzia wapi. Wengine ni drug addicts, wengine mabwana zao wameenda pombe, wengine mabibi zao waliwaacha wameenda pombe. Baba, masaa haya tunapoingia katika vita vya kiroho, Mfalme, ukombozi ukaweze kushuka. Ananitazama, alikuwa anafanya na serikali, ameachishwa kazi. Kuna watu ambao wanavuja damu, kuna watu ambao wanatokwa na usaha, jinsi mke wangu alivyokuwa anaugua akitokwa na usaha. Baba, masaa haya sikia, sikia ukiwa mbinguni na utujibu tukiwa duniani. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, kuna watu ambao walizaa watoto mwaka huu, lakini mtoto akafa akiwa mdogo. Baba, masaa haya, Yesu, masaa haya, Baba, masaa haya, Baba, masaa haya, ukajibu wewe ukiwa mbinguni na ukatujibu tukiwa hapa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu ambao hawajui pesa zao zilienda wapi, hawajawahi kuweka chochote, umasikini miaka na miaka na miaka na miaka. Wana kazi lakini hawajawahi jenga, mshahara ni mzuri lakini hawana chochote, biashara kubwa lakini hawana chochote. Masaa haya, in the mighty name of Jesus Christ, Bwana Yesu ukasikie kutoka mbinguni, ukajibu kutoka mbinguni Baba, na ukalete ukombozi in the mighty name of Jesus Christ. Mtu wa Mungu, unaweza ukatuma as many prayer requests as possible online, through message, whatever platform you are using. Na kama unatupata kwa redio, masaa ambao tutaingia katika kipindi cha ukombozi, in the next 4 minutes utanyosha mikono yako kuelekea kwenye redio. Nguvu za Mungu zitapiga kila roho ndani yako. Wengine mtajikuta mko chini. By the mighty power of the Holy Spirit, deliverance and healing in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu, kuna watu ambao miguu imefura, imefura mpaka imepasuka, nyama zinadondoka zikianguka zenyewe kwa sababu ya magonjwa ambao hawajui. Sikia kutoka mbinguni, ujibu watu wako in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Father, in the name of Jesus Christ, now this is the hour. Na tunapoanza maombi haya, Mfalme, ukasikie. Ninang'oa kila roho chafu ya magonjwa ya diabetes. Yeyote anayenisikia, nyosha mikono yako kuelekea katika runinga ama kuelekea katika redio yako. Na yule ambaye anatuma prayer request, you can do as many times as possible. Maroho machafu ya magonjwa ya diabetes yang'olewe katika maisha yako hivi sasa, in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Mimi na mke wangu tukiwa hapa tumepiga magoti kwenye madhabahu haya, in the mighty name of Jesus Christ, haya tunayotamka yatimie kwako, in the name of Jesus Christ.
Kila roho chafu ya diabetes itoweke katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Tunakataa roho chafu ya diabetes itoweke ndani your blood system. Diabetes itoweke kwako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kansa ya damu itoweke kwako mara hii in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kansa iyayuke kwako. Tumeungana katika imani moja, mimi na mke wangu, jinsi Mungu alivyotuita. Tunakataa roho ya kansa ya damu, kansa ya kizazi, kansa ya mifupa, kansa ya macho, kansa ya ngozi, kansa yoyote, kansa yoyote, kansa ya macho, kansa ya koo. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Hautavuka mwaka na kansa. In the name of Jesus Christ. Hautavuka mwaka na kansa. Tunalaani kansa kutoka kwenye madhabahu haya ya New Life. Tunalaani kansa itoweke kwako. Out in the mighty name of Jesus. You killer disease, you evil spirit of cancer, we command you to leave this person right now. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Tumekataa roho ya kansa. Tumekataa roho ya pressure. Tumekataa roho ya diabetes. Itoweke, ikuachilie. You demon spirit of pressure, loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Diabetes, out in the mighty name of Jesus. Baba, kuna watu ambao wako na watoto ambao wako na shida ya convulsion. Convulsion na madness. Convulsion na madness. Mental illness, mental disease. We command this disease to leave your life right now. Ikiwa uko na mtoto ama mtu ambaye ako na shida ya akili, mwekelee mkono in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya wazimu na roho ya kufitika, out in the name of Jesus. Kudondoka chini kwa watoto na watu wazima, iwe ni mume iwe ni mke, we command this disease to leave your life right now. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila roho chafu ya magonjwa, magonjwa tusiyoyataja, utasa, kuvuja damu, mimba kutoka, hiyo roho ikuachilie. Kuna watu waliopoteza mimba mwaka wa 2025, hautapoteza mimba tena unayobeba mwaka wa 2026. Hiyo roho ya kuavya mimba ipigwe, itoweke. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Overbleeding, out in the mighty name of Jesus. Wengine wanavuja damu na sehemu ya kuenda choo. Out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya utasa, ukosefu wa nguvu za kike na nguvu za kiume. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Baba, kuna watu ambao wamezika 2025. Mpaka lini watazika? Mpaka lini watazika? Maandiko yanasema ya kwamba nitawaregeshea afya hata uzeeni. Roho ya mauti ipigwe itoweke kwenye familia hii. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Mauti itoweke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Mauti yaachilie familia, magonjwa yaachilie familia, na roho ya madeni, madeni yatoweke. Madeni, wengine wanadaiwa kwa duka, wanadaiwa na benki, wanadaiwa na maduka ya kuuza magari, showrooms, wanadaiwa, wengine wanadaiwa hata kwa vibanda. Roho ya madeni ing'olewe, madeni shuleni kwa kusomesha watoto. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus.
Out in the name of Jesus. Roho ya madeni itoweke mara moja. Shuleni madeni, kudaiwa nyumba madeni. Kuna watu miaka yote hivi sasa wako na miaka 30 hawajawahi jenga. Roho ya umasikini. Wengine hawana kazi, wengine wako na kazi lakini haiwasaidii, wengine wako na biashara haziwasaidii, wengine wameanza biashara lakini kaanguka. Roho ya umasikini ipigwe, itoweke, ikuachilie. Out in the mighty name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Umasikini utoweke, kuachilie. Mtu wa Mungu, kuna mahali Mungu ametutoa. Huyo Mungu akutoe huko. Mahali alitutoa akutoe huko. Sio kwa uzuri, sisi si watu wazuri kuliko wengine. Kuna neema tu inatembea kwenye madhabahu haya. Hiyo neema itembee kwako, hautazika kwa jina la Yesu Kristo. Umasikini utoweke kwako, madeni itoweke kwako. Kuna watu mliomba visa mkanyimwa. Mungu aliyenipa visa akupe visa. Roho ya kukataliwa, rejection spirit, out in the name of Jesus. Rejection kwenye border, out in the mighty name of Jesus. Rejection katika biashara, out in the mighty name of Jesus. Rejection in immigration offices, out in the mighty name of Jesus. Wengine wali apply for visa, hata passport yenyewe hawezi pata. Out in the mighty name of Jesus. Rejection ya kusababisha divorce, out in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Baba, tunakabidhi familia mikononi mwako, watoto, watoto. Kuna watu hawako nyumbani na watoto wao, hawajui wako wapi. Wengine wamezika, wengine watoto wametoroka, madawa ya kulevya. E Mungu, sisi ni akina nani? Kwani sisi ni wazuri kuliko wengine? La hasha! Damu yako na nguvu zako tu zimelinda watoto wetu. Tunatuma hiyo roho kwa watoto wenu. Tunang'oa roho chafu ya uasi kwa watoto. Out in the name of Jesus. Madawa ya kulevya, kujinyonga, kujiua, out in the mighty name of Jesus. Roho ya vijana kuuana, out in the mighty name of Jesus. Roho ya watoto wenu kutokuoa, out in the mighty name of Jesus. Roho ya vijana kuingia kwa madawa ya kulevya, uzinzi, usherati, mambo ya ujambazi na ukora, out in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu, nguvu zako zishuke kwenye hizi envelopes in the name of Jesus. Hata kabla tujaingia kwenye kipindi cha kwenda madhabahuni, kuna watu ambao envelopes zao ziko mahali hapa. Tunang'oa roho ya utasa, tunang'oa roho ya uvimbe, brain tumor, ulcers, cancers, diabetes, pneumonia, arthritis. Hayo maroho yatoweke mara moja in the mighty name of Jesus Christ. Na chochote walichoomba Yesu Kristo uwapatie. Tunapoweka mikono yetu kwenye hizi envelopes, Bwana Yesu Kristo, sikia na ujibu in the name of Jesus Christ. Hawa ni washirika, they are in millions, lakini hii ni mfano tu wa wale ambao wametuma envelope zao. Sikia kilio chao na maombi yao. Utasa utoweke, kansa itoweke, presha itoweke, ile nyumba ijengwe ikamilike, ile nyumba ijengwe ikamilike. 2026 ile nyumba ikamilike. 2026 ndoa hii imerudiana. 2026 ndoa hii imerudi. 2026 huyu mtu amepokea kazi. 2026 tasa amezaa. 2026 gari imenunuliwa. 2026 madeni yameisha. 2026 utasa hakuna. 2026 wazae watoto wa kiume na wa kike. 2026 Bwana Yesu, 2026 hii shamba imenunuliwa na imekamilika. 2026 huyu mtu amepokea contract. 2026 auctioneers hawatabisha kwenye mlango wake. 2026 watoto walioasi wanarudi kwa wazazi. 2026, 2026 tumebariki hawa watu wote 2026 in the name of Jesus Christ. Maana hawa watu ambao walituma bahasha zao, tunatangaza ya kwamba vifungo vimekatika. 2026 waachiliwe kutoka gerezani. 2026 watoto waliofungwa waachiliwe. 2026 wasiooa waoe.
2026 waliokataliwa warudiane in the mighty name of Jesus Christ. 2026 visa inapatikana in the name of Jesus Christ. Hizi ni prayer requests, wengine wametumana kwa YouTube, kwa Facebook. Bwana Yesu, wajibu hizo prayer requests, zijibiwe in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Instagram, kwa TikTok, kwa YouTube, kwa Facebook, kwa X, kwa njia yoyote, kwa TV, kwa redio. Yesu Kristo, hawa watu wote wajibiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus. Yesu, kile ambacho tumefunga hapa mbinguni imefungwa, kile ambacho tumefungua hapa imefunguliwa mbinguni, na tumekataa umasikini, laana, uchawi na urogi kwa watu wote ambao tunaomba na wao. Hakuna mtu anakufa 2026. Na Bwana Yesu Kristo, masaa haya tunapoingia kwenye madhabahu kukutolea sacrifice, Mungu, sikia kilio chetu, maana masaa haya kuna watu walienda kwa waganga wanachukua nyota za wengine, lakini kuna watu wenye hekima masaa haya wanaenda kukutolea. Yesu Kristo, kabla tujaingia kwenye kinyume na hawa watu, jinsi bala leo masaa haya hakuna mtu atawalaani tena tutakapowabariki. Maana wewe Mungu, tangu nioe huyu mke wangu hajawahi kuniona na tembe, hajawahi kuniona nikidungwa shindano, wala mimi sijawahi mpeleka akalazwa pamoja na watoto. Hii neema ikaweze kufikia watu wako wanapokutolea leo. In Jesus mighty name we pray, decree and believe. Amen. Mtu wa Mungu, leo nilikwambia tuko na 2 sessions of prayers fighting for you before we go to the altar. Nimekwambia by God's grace kuna neema fulani inatubeba mimi na mke wangu. It is not easy to explain how we overcome problems. Not easy to explain. We don't really have friends. We are just the two of us. It is not easy to explain. But this grace, hii neema hii. Hivi sasa natamani nikupe nafasi ya kwenda madhabahuni. Nilisema mtu wa Mungu, unaweza kuwa umeokoka, lakini mtu atakushinda tu madhabahuni. Kuvuka mwaka akaenda madhabahuni na machozi yake, utamshindaje? Nakupa nafasi saa hii ya kumtolea Bwana. Tuko na dakika kama 5, sababu natamani nianze kuingia katika maombi when we get into 2026. Huwa hatuingii 2026 tukipiga kelele. It is maombi, sababu wakati ambapo unamtolea Bwana, kuhani Eli aende kwa Mungu wake, Musa aende kwa Mungu wake kwa ajili yako. Unaweza ukatumia nao the till number on your screen. Pastor, navuka mwaka, I need rest. Namtolea Bwana namba 7, namtolea Bwana namba 5, namtolea Bwana namba 10, namtolea Bwana namba 12, namtolea Bwana special number. Now you can go to the altar, sababu sisi tutaenda hapa tukitamka baraka tu. You can use the till number 9134561. 9134561. 91345.
561. Till namba ya pili 567 9990, 567 9990, 567 9990. Ama unaweza kutumia hizi telephone numbers tunapeana ili wale ambao wako ng'ambo wasiseme pastor, tulijaribu kutumia Remitly, World Remit, Sendwaves. Tuko na dakika ngapi? Niko na 2 minutes naingia katika maombi. Unaweza kutumia hizi telephone numbers +254 723 5965 03, +254 723 59 65 03 or +254 703 33 again 33 then 63, +254 703 33 again 33 then 63. Namba ya tatu +254 700 873 451, +254 700 873 451. Ya mwisho +254 702 666 222, +254 702 666 222. Kama uko Tanzania, nambari za Tanzania ziko kwa screen na pia nitakusomea. +255 M-Pesa namba ya Tanzania +255 753 005 681. Tigo Pesa +255 717 583 492. Airtel Money +255 785 514 127. Ikiwa unakaa Uganda, giving platform ya Uganda, MTN +256 785 209 122, pia iko kwa screen. Airtel Money ya Uganda +256 747 521 417. Kuna mtu ambaye angetamani kumtolea Mungu online. Niko na dakika kidogo sana. www.newlifeprayercenterandchurch.org/give/am. Very safe. Ya mwisho, bank. Our bank is Cooperative Bank of Kenya. Unaweza kumtolea Mungu through the bank. Nakupa details zote saa hii tu online to the bank. Our bank is Cooperative Bank of Kenya. Account name New Life Prayer Center and Church. Account number 011 281 433 691 04. Bank code 11, branch code 030, Swift code KC00KENA. Unayemtolea Bwana, you are free. Mimi na mke wangu hakuna mkubwa, tunamlilia Bwana tukiwaombea baraka hapa kwa floor. Awe huko, niwe hapa, awe pale. Bwana Yesu mwenye uwezo na mamlaka, neema yako ikashuke kwenye madhabahu haya kwa ajili ya hao. Ulitupa neema tukawazaa, lakini Mfalme, tunakuomba Tunakuomba mwenye nguvu na mamlaka ukaweze kusikia kutoka mbinguni. Bariki watu wako uliotupatia. Watu wa Mungu, mbarikiwe kwa ndoa zenu. Mungu awape amani kwa ndoa zenu 2026. Mungu awapatanishe kwa hizo ndoa 2026. Tunaingia 2026. Mungu aliyenipa ndoa awape ndoa ya heshima. Vijana mnaotamani kuolewa 2026, Mungu awape ndoa ya heshima. Ndoa zilizovunjika zirudiane 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Baba yangu uliye mbinguni, yeyote ambaye ni mgonjwa ainuke apone masaa haya tunapoingia 2026. Inuka toka kwa kitanda cha hospitali, maana mifupa yako imerudishwa in the mighty name of Jesus Christ. Inuka na utembee kwa miguu yako mwenyewe. Uliye kwa wheelchair, Kristo amerudisha viungo vyako na kiuno chako kipate nguvu na mgongo wako ipate nguvu. Inuka toka kwenye wheelchair na utembee in the mighty name of Jesus Christ. Inuka na ukanyage katika jina la Yesu Kristo. Inuka na ukanyage katika jina la Yesu Kristo. Uliye kipofu, Baba ametumana nguvu za uponyaji. Pona macho, inuka na uone na utembee bila kushikiliwa na mtu in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bubu, kinywa chako kimefunguliwa, pona na unene in the mighty name of Jesus Christ. Baba, achilia uponyaji kwa masikio ya yule ambaye hasikii. Pokea uponyaji, masikio yako yafunguke in the name of Jesus Christ. Tasa umebarikiwa 2026. Nenda ukazae kutoka kwenye madhabahu haya niliyopewa na Kristo. Natabiri kubarikiwa kwako na watoto wa kiume mapacha wakifuatana tena kwa haraka. Usiye na kazi, 2026 imebarikiwa kwa ajili yako. Nenda kazini in the mighty name of Jesus. Nimekubariki kikazi, pokea promotion 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Uliye mgonjwa umepona cancer 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Umepona diabetes 2026 in the name of Jesus Christ. Umepona ulcers 2026 in the name of Jesus Christ. Unayevuja damu, hiyo damu ikatike mara moja katika jina la Yesu Kristo. Pona na hiyo damu ikauke in the name of Jesus. 2026 hautavuja damu in the name of Jesus. 2026 nimekataa roho ya mauti, nimeikemea hiyo roho ya mauti toweke. Pokea uhai 2026 in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nimekataa madeni. Pokea nyota ya kubarikiwa, pokea nyota ya utajiri 2026. Wewe hauna madeni tena, wewe haudaiwi tena. Mwaka huu hakuna madeni kwako. Mwaka huu hakuna kufungiwa nyumba. Mwaka huu hakuna kuchukuliwa mashamba yako. Mwaka huu hakuna kuchukuliwa magari yako. Mwaka huu hakuna auctioneer kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus. 2026, chochote unachodaiwa Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe in the mighty name of Jesus Christ. 2026, 2026, chochote kile ambacho ulikuwa unatafuta Mungu anakupa mwaka huu wa 2026. Kama vile Mungu alisababisha 2025 ikawa ni mwaka wa sherehe kwetu, kwamba aliturudishia vitu vyote, basi 2026 unayenisikia ni mwaka wako wa kurudishiwa vitu vyote, vitu vyote in the mighty name of Jesus Christ. Nchi ya Kenya 2026 ni mwaka wako wa ufanisi. Hakuna taifa itajilinganisha na wewe kwa kufanikiwa, kwa development, financial increase, in governance, every part of this country. 2026 iwe ni mwaka wa mafanikio ya kushangaza in the mighty name of Jesus Christ.
2026 iwe ni mwaka ambao serikali inajipiga kifua kwamba madeni ya taifa hili yamepungua, ni kama kuisha yanaisha. In the name of Jesus Christ. 2026 iwe ni mwaka ambao siasa haitaleta umwagikaji wa damu, bali italeta mapatano. 2026 injili ipenye kwa kiwango kisicho cha kawaida. 2026 mipaka iliyofungia Kristo, hiyo mipaka imebomolewa katika jina la Yesu Kristo. 2026 international missions non-stop in the name of Jesus Christ. 2026 visa iliyokataliwa iachiliwe na ipeanwe. 2026 passport application iende through. 2026 mtoto wa kuvuta bangi aachane na bangi. 2026 asiyeokoka ameokoka. 2026 ndoa iliyovunjika imerudiana. 2026 shida ya kifua imeisha. 2026 ukosefu wa nguvu za kike na kiume imepotea. 2026 laana za wazazi imeondolewa. 2026 ufukara na umasikini haupo kwako. 2026 walemavu wanatembea. 2026 injili inasonga bila mpaka. 2026 nafasi yako ya kifedha imefunguliwa. 2026 upenye na ununue kile ulichohitaji. 2026 ni mwaka ambao madeni yatakusikia wala yatakuona. In the name of Jesus. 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 Baba, kile walichokosa wape, kile walichotamani wapatie, kile walichokililia wapatie. Yesu Kristo wapatie afya, wapatie uzima, wapatie kibali, wapatie utajiri na mali. Wewe ni Mungu, mawazo unayowazia ni mawazo mema wala sio mawazo mabaya. Asante ni kwa sababu umesikia. Asante ni kwa sababu umejibu. Asante ni kwa sababu madhabahu haya 2026, madhabahu ya New Life, injili kwa kiwango ambacho hakijawahi onekana miaka yote. 2026 branches za New Life ziongezeke in thousands and thousands. 2026 yeyote anayeungana na madhabahu haya asiwahi jutia. Baba, 2026 wanaokuja kwa meza ya Bwana ya kwanza tarehe 6 hadi tarehe 11 wawe wamenyakua baraka hizi za 2026, ni kama wamezinyakua mara ya pili. Asante Mfalme, asante kwa ajili ya neema yako, asante ni kwa ajili ya mwaka huu, asante kwa sababu tumevuka salama, umeondoa mauti. 2026 hakuna kuzika. Sifa na heshima ni zako. Asante, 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 asante. Tunabariki Januari, tunabariki Februari, tunabariki March, tunabariki April, tunabariki May, tunabariki June, tunabariki July, tunabariki August, tunabariki September, tunabariki October, tunabariki November, tunabariki December. Mwaka mzima umebarikiwa, mwaka mzima na miezi yote 12 imebarikiwa. In Jesus' mighty name we pray and bless this year. Amen.